Tuliundwa tukapewa jukumu la kuishauri serikali kwenye masuala yote yanayohusiana na masuala ya uwekezaji, sababu haitarajiwi sisi kama sasa ndio wataalamu na ndio wasimamizi wa shughuli zote za uwekezaji, alafu sasa mshauri kuhusu uwekezaji awe ni mtu mwingine. Kwa hiyo sisi kutokana tunayokumbana nayo, tunayokutana nayo wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, tunatakiwa tuishauri serikali wapi panatakiwa paboreshwe. Na kutokana na jukumu hilo, huwa serikali inafanya kila wakati mapitio ya mazingira ya uwekezaji kwenye nchi. Kwa hiyo huwa tunaalikwa kwenye mikutano mingi ya serikali ambayo labda inajadili ni maeneo gani ya kuweka msimamo, maeneo gani ya kutilia nguvu au mkazo ili tuweze kuboresha mazingira yetu kila siku, kwa sababu kuboresha mazingira ya uwekezaji au mazingira ya uwekezaji kwa ujumla kwenye nchi yote duniani ni subjective. Ni subjective. Hakuna nchi ambayo tunasema absolutely iko sawa kwenye kila kitu, haipo. Na ndio maana kuna taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa duniani kila mwaka, watu wanapimwa, nchi zinapimwa, huyu amekuwa wa kwanza, huyu wa tatu, huyu wa saba, huyu mwakani huyu anakuwa wa tisa, huyu. Kwa hiyo ni subjective. Inategemea na ile eneo wewe umefanya nini. Lakini pia niliwahi kudokeza siku moja hapa, tulikuwa na mazungumzo na Dutch Council for International Business, DCIB, kule The Hague, Uholanzi. Wao wenyewe moja ya jukumu lao ambao ni umoja wa wafanyabiashara wa Uholanzi, jukumu lao la kubwa ni lobbying on government policies. Nilicheka sana. Yaani wao jukumu lao ni kufanya lobbying kwa serikali kuhusu sera zao ziboreshwe kila siku kuweza kulinda na kujenga mazingira mazuri kwa ajili ya wafanyabiashara na wawekezaji wa Uholanzi. Kwa hiyo nikajiuliza kwamba kumbe nyie hata Uholanzi, hata Uholanzi bado mnahangaika kusema yeah, that's yani ndio iko hivyo, lazima uhangaike kuwashawishi serikalini waweze kuona mazingira ni bora zaidi, tufanye hiki, turekebishe hapa, vibali vya kazi tufanye hivi, upande wa usajili, matakwa ya revenue services au wengine wanaita revenue authority yaweje. Kwa kila siku hata Marekani, Uingereza wanahangaika kila siku. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ni subjective. Hakuna nchi ambayo iko safi kabisa, hakuna. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na ushindani mkubwa sana hata kwenye vituo vyetu vya kuvutia uwekezaji duniani. Pia huwa tunashindana kupitia umoja wa taasisi au vituo vya kuvutia uwekezaji duniani, World Association of Investment Promotion Agencies, WAIPA. Sasa kutokana na majukumu hayo tuliyokuwa nayo, na nimedokeza pia hapa kwamba huwa tunatakiwa kila wakati tuone mazingira yetu ya uwekezaji yanakuwaje. Sisi kama kituo kwa muda sasa, kutokana na jukumu letu la kuvutia uwekezaji, tumekuwa tukivutia uwekezaji na tumekuwa tukiripoti kwenu kwamba tunavutia uwekezaji na uwekezaji wa aina gani, kwenye sekta zipi, na ni kiasi gani cha uwekezaji chenye thamani ipi ambayo inatarajiwa kutengeneza ajira kiasi gani, kwa sababu sisi tunasajili sasa mradi mpya ambao ndio tunataka sasa kutengeneza hizo ajira, na huwa tuna mpango wetu wa kuwasimamia, kuwa monitor. Wanatakiwa walete report, periodic reports kila baada ya muda fulani, na sisi wenyewe huwa tunawakagua, tunaita project verification visit, PVV kwa kifupi. Tunaenda kuwakagua kwamba wewe ulisema utawekeza kiasi fulani cha fedha, umesema utaajiri watu kadhaa, umeshafanya hivyo? Umeajiri wangapi mpaka sasa? Hebu tuone NSSF unalipa ngapi? Kwa hiyo huwa tunatumia hiyo. Au kabla hujapata huduma nyingine hapa, tuletee kwanza taarifa za utekelezaji wa mradi wako. Lakini pia tunawapa vivutio, kwa hiyo huwa hawalipi baadhi ya kodi, hasa zile za kodi za kimataifa, international taxes, ambazo zinapatikana kwenye custom point, kwenye ile border post, ambayo ni mara nyingi tumezoea tunaita bandarini, zile customs duty na wengine VAT na nini. Ni fedha za serikali ambazo zitakiwa zikusanywe, lakini zinasamehewa ili mwekezaji aweze kutekeleza mradi. Kwa hiyo inakuwa ni support ya serikali kwa investment. Sasa tunataka tuone, je, investment yenyewe kweli imefanyika? So umepata incentives alafu baadaye mradi wenyewe ufanye. Inakuwa umepoteza fedha ya serikali, lakini wakati huo umejinufaisha labda binafsi na nini. Kwa hiyo huwa tunatumia nafasi hiyo kutembelea.
Tunashukuru kwamba mpaka sasa hali ya uwekezaji iko vizuri na ndio inasaidia kwenye uchumi wetu pia. Na kama mlivyosikia na mnavyosikia siku zote, Tanzania tunafanya vizuri sana kwenye ukuaji wa uchumi, na kwa miaka zaidi ya 4 mfululizo sasa uchumi wetu umekuwa kati ya 7% mpaka 7.2, ambayo hiyo inaonyesha tunasema dynamism ya uchumi. Uchumi lazima uwe dynamic ili watu wengine wavutiwe kuja kuwekeza mitaji yao. Ikiwa uchumi haukui unakuwa kwa 1%, 1.2%, 0.8%, maana kwamba kiwango cha uzalishaji, kwa sababu ukuaji wa uchumi ni ile tofauti kati ya uzalishaji wa mwaka jana na mwaka huu, tofauti yake ukigawanya kwa uzalishaji wa mwaka jana, ukichukua sasa kwa asilimia ndio inakupa hiyo 7 point au 7 point. Lakini sasa ukikuta uzalishaji wa mwaka jana na mwaka huu hautofautiani kwa miaka kama 4, 5, 6, uzalishaji ni ule ule tu, hakuna ongezeko, maana kwamba watu wataogopa kuja kwenye huo uchumi. Maana kwamba hata zalisha na kuuza vitu vyake hatapata wateja, na maana kwamba hakuna fedha mpya itakuwa inaingia. Kwa hata uwezo wa watu kununua bidhaa yake utakuwa ni mdogo. Na hata kasi ongezeko la bei, huwa bei inflation inatakiwa iwe positive kiuchumi, haitakiwi iwe negative au itakiwa iwe tu stagnant, imesimama, inakuwa ni unga mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa ni vile vile tu bei yake. Maana hata mkulima sasa hatapata faida na gharama zake zinakuwa kubwa, lakini bado mahindi yake maanake bei yake itakuwa ni ile ile miaka yote. Kwa hiyo hakuna mtu atapata incentive ya kuzalisha. Kwa hiyo tunatamani sana ongezeko la kiuchumi liwe kubwa. Na sisi Tanzania tuko 7. Ni nchi chache sana. Nchi zilizoendelea wao uchumi wao mpaka 2%, 2.3% ndio ukuaji wao. Lakini kwa sisi, kwa nchi ambazo tunaendelea, tunatakiwa tuende kwa kasi zaidi. Na ndio maana sisi tunasifiwa kwa 7%. Kwa Afrika hapa tunazidiwa nafikiri na Ethiopia ambao wana 8%. Lakini hakuna nchi nyingine za Afrika zinapata ukuaji mkubwa kiasi hiki. Na sasa kutokana na huo ukuaji sisi huwa tunakuwa ranked kama nafasi ya 5 kati ya mataifa 10 duniani yenye uchumi unaokua kwa kasi. Ukichukua nchi 10 ambazo zinakuwa kwa kasi sana duniani, sisi tunashika nafasi ya 5. Maana kuna wengine watano wa mwisho maana labda wana 6%, 6.8, 6.4, 5, ngapi, 4. Na kuna hao wanne wa juu yetu maana wametuzidi wao labda 7.2, 7.3, 7 point ngapi. Ambao huwa ni nzuri sana kwenye kuvutia uwekezaji. Lakini labda niseme tu kwamba mazingira ya uwekezaji kwenye nchi yetu hapa ni pamoja na kufanya biashara. Sasa kidogo kuna confusion kati ya biashara na uwekezaji. Kufanya biashara ni mtu kununua bidhaa moja kwenye point A na kwenda kuiuza kwenye point B. Hiyo ni kufanya biashara. Lakini uwekezaji ni kutengeneza rasilimali, ku create an asset. Unaweka jengo, unaweka kiwanda, unaweka hoteli ili kuingize fedha kidogo kidogo kwa miaka mingi. Tofauti na hiyo, unachukua bidhaa hapa unaenda kuuza hapa alafu umepata fedha yako. Kwa hiyo mazingira ya uwekezaji, lakini pia sasa na yale ya biashara, tunasema mara zote na kwa muda sasa yamekuwa yakiboreshwa na yanaendelea kuimarika. Na mwanzoni mwa serikali yoyote ile, huwa mara nyingi serikali ikibadilika, rais akibadilisha muhula huwa sio issue, kwa sababu tayari anajulikana sera zake. Lakini rais akitoka mmoja kuja rais mwingine huwa ni kipindi muhimu sana cha kuonyesha mabadiliko. Kwa hiyo hata wafanyabiashara wengi wao wanataka kutambua kwamba je, rais anayekuja ana mrengo upi? Kwa sababu lazima uje na mrengo wako, la sivyo unakuwa sasa huna faida, yani hakuna faida ya kubadilisha kiongozi. Kwamba bora tu angeendelea basi yule yule. Kwa hiyo kwa mwaka wa 3 na sasa hivi wa 4 sasa jamii ya wafanyabiashara wameelewa serikali ya awamu ya 5 inasimamia kitu gani, na wamemuelewa zaidi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba yeye ana mtazamo gani towards private sector Lakini pia na hali ya biashara. Na Mheshimiwa Rais yeye amekuwa akijipambanua wazi na amesema mara nyingi sana yuko tayari kututengua sisi ambaye ametuteua endapo tutaonekana tunakwamisha biashara. Nafikiri wote tumemshuhudia mara nyingi akisema hivi, na hata akisema wafanyabiashara, wawekezaji, kama kuna sehemu unakwamisha wewe, unakwamishwa wewe, endelea tu na mradi wako, tuone huyo mtu ambaye atakuja kukuzuia. Lakini mara nyingi amekuwa ni rafiki mkubwa wa wafanyabiashara, amekuwa akiita vikao. Yeye ndio mwenyekiti wa Tanzania National Business Council TNBC, ambao huwa kunakuwa na mikutano kwa mwaka ambayo mwenyekiti wa kamati tendaji yake ni Chief Secretary, katibu mkuu kiongozi, na sisi ni wajumbe kama TIC, na Chief Secretary ndio katibu mkuu wake kule, ambaye ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani ambavyo rais anawaza kuhusu biashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.